Karibu katika hii simulizi mpya inayoitwa Penzi la Binti wa Kizungu. Mtunzi wa simulizi hii ni Amani H. Kigoe. Unaweza kuwasiliana naye kwa simu nambari 0766 41 68 62. Facebook Amani Kigo Time, Instagram Kigo Time underscore ninja na email amanikigoe@gmail.com. Unaweza kuipata simulizi hii kwa haraka zaidi kupitia SMix app. Hii ni application inayopatikana Google Play Store. Lakini ni kujuze tu ya kwamba Simulizi Mix unapatikana kwa nambari ya 0677 06 20 12. Msimulizi naitwa Anko_J_ pale Instagram. Karibu katika sehemu ya kwanza, Penzi la Binti wa Kizungu. Simulizi yetu inaanzia moja kwa moja kwenye jumba moja la kifahari la mchezaji mpira wa timu moja kubwa hapa nchini. Alionekana mwanadada wa kizungu akiwa amekaa chumbani huku akiwa mnyonge na mwenye mawazo mengi sana. Wakati huyo binti akiwa ametulia akiwaza, mara mlango ulifunguliwa. Alionekana mwanamama mmoja akiingia huku akiwa anamtazama kwa jicho la dharau na kubinua midomo yake. Haikufahamika huyu mwanamke alikuwa ni nani na kwa nini alikuwa akimtazama hivyo huyu binti wa kizungu alikuwa akionekana ni mrembo mbele ya macho yake. Naomba unisikilize vizuri. Nisikilize vizuri wewe mwanamke, aliongea mwanamama huyo akiwa anaingia chumbani alipokuwa amekaa Eva. Yule mama wa Kitanzania alisikika akimuongelesha yule binti wa kizungu alikuwa anafahamika kwa jina la Eva, na alionekana wazi kabisa anamuogopa sana yule mwanamke. Eva hakuwa na la kujibu, alikuwa ametulia akimtazama yule mwanamama aliyeonekana dhahiri ya kwamba ana chuki na yeye. Uso wake tu ulitosha kumwelezea moyoni anajihisi vipi juu ya Eva, na haikuhitaji hata maelezo mengi unaambiwa. Wewe binti, nakuchukia. I don't like you and I don't want you. Sikutaki, sikupendi na sihitaji uwe na mwanangu. Sijui tumeelewana? Alizungumza mwanamama huyo wa Kitanzania huku akimtazama yule Eva binti wa kizungu alikuwa ametulia akishangaa. But why? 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 Unaniuliza mimi kwa nini? Wewe sio Mwafrika. Sijui tunaelewana eh? Mimi nahitaji binti wa Kiafrika aolewe na mwanangu. So you can take each and everything you want here and go back UK. Naomba urudi kwenu Marekani. Sijui kama umenielewa. Sihitaji uolewe na mwanangu. Oh, no. No. Hey, itakuwa yes. Subiri uone. No, mom. I'm here because of your son. Let me wait him. Unajifanya we kichaa eh? Eh? Kwa maana huelewi mimi ninachokiongea, si ndio? Nasemaje? Toka kwenye nyumba yangu. Hakuna cha kumsubiri mwanangu, hakuna cha kumsubiri nani. Nimesema toka kwenye nyumba yangu. Mama yule wa Kitanzania ilibidi azungumze kwa ukali mpaka akamfanya Eva ashtuke na kusimama. Nisikilize. Chukua begi lako, toka nje. Nakuchukia we binti. I hate you. I hate your parents. Pumbavu mkubwa wewe. Toka. Ma. Hey, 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 hey. Nani mama yako? Mimi? Mimi sio mama yako. Nimekwambia haraka haraka, toka, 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 toka kwenye nyumba yangu. Alizungumza yule mama wa Kitanzania huku akimtupia begi Eva nje la nguo na kumtaka atoke kabisa. Eva hakuwa na jinsi, ilibidi achukue begi lake na kuanza kuongozana na yule mama kwenda nje huku akiwa analia maskini ya Mungu. Tena nisikilize wewe.
Mimi sijawahi kufikiria mwanangu aje kuoa mzungu. Watu wasiokuwa na maadili, watu wanaofanya uchafu kila siku. Nyie hamuoni shida kufanya mapenzi hata na wanyama. Leo hii eti uje uwe mkwe wangu wewe. Nimekwambia toka bwana. Toka. Mama huyu wa Kitanzania yaliendelea kumtoka maneno na alikuwa akijiachia kuongea Kiswahili akijua Eva hajui chochote, maskini Mungu. Walifika mpaka nje, kisha akamsukumia Eva nje ya nyumba na akafunga mlango kwa funguo. Kama utakaa huko, msubirie huyo mpuzi mwenzako, mumsubirie huko, lakini sio kumsubiria huku ndani kwangu. Alizungumza mama huyo kisha akaondoka zake. But this is not fair, mom. That is not fair. Eva alibaki akijililia nje ya nyumba huku akiwa haamini kama kweli mama yake Kasim ndiye amemfanya vile. Usiku uliingia na ulimkuta Eva akiwa pale pale nje, na muda huo Kasim ndio alikuwa akirejea kutoka kwenye mihangaiko yake na mazungumzo dhidi ya timu yake ya zamani. Alipaki gari nje ya nyumba yake Kasim, lakini aliposhuka kwenye gari akajikuta akipigwa na butwaa baada ya kumwona Eva yuko nje amelala na begi lake pembeni. Kasim alijikuta akiumia moyoni na kuwahi alipokuwa amelala Eva na kwenda kumwamsha huku akiwa ana mshangao usoni. Hey, what happened? Kasim alimuuliza Eva. Eva alionekana akikurupuka kutoka usingizini huku akiwa anamtazama Kasim. Oh, nothing. Nothing? Sasa mbona uko nje wakati sasa hivi ni usiku? Kasimu, mimi siwezi kuendelea kuwa hapa hata kwa lisali moja. Siwezi, nateseka sana. Eva alizungumza Kiswahili. Kumbe huyu mwanadada alikuwa anazungumza Kiswahili vizuri tu na kukielewa bila ya mama yake Kasimu kujua kama Eva anakijua Kiswahili. Kwa nini? Kasimu, mimi penda sana maisha yangu. Nayapenda mapenzi yetu, lakini kwenye hili hapana, mimi siwezi kuendelea kuishi hapa. Mimi nahitaji kurudi kwetu Marekani. Okay, najua. Najua ni kwa nini. Acha kulia, usilie. Kasimu, mama yako mimi hanipendi na mimi sitaki awe hivyo kwa sababu yangu. Sasa kwa nini umekuja kulala nje na wakati nilishakwambia unatakiwa kulala chumbani? Kasimu, mimi shindo kulala ndani joto. Alizungumza Eva akitaka kujilaza chini, lakini Kasimu alimwahi na kumzuia. Hebu twende ndani. Mbona kuna AC? Umeshindwa kuwasha AC? No Kasimu, mimi ndani siendi. Wewe kama unaenda ndani, naenda mimi, utanikuta hapa hapa nje. Ila kesho mimi tafutie mimi tikiti nipande ndege niondoke kwetu. Hapana, siwezi kukuacha ukilala hapa Eva. Unadhani italeta picha gani watu wakikukuta umelala hapa? Kasimu, mimi ndani siwezi kuingia, mimi siwezi. Basi tulale wote hapa hapa nje. Siwezi kuingia ndani, tulale. Huku akijilaza chini na kumtaka Eva amlalie kifuani. Wakati wamelaliana pale nje, walijikuta wakifarijiana kwa kupiga soga za hapa na pale, huku akionekana kuchezeana mikono kimahaba kweli kweli. Leo ndio mimi nimekuja kujua, nimekuja kuamini kwa nini niliolewa kipindi kile. Kwa nini unasema hivyo Eva? Kwa sababu Mungu ndiye anayejua kila kitu kinachokuja mbele kwa mtu yeyote yule. Kumbe hata kipindi kile tungesema tuoane jambo lisingesimia.
Unamaanisha vitu gani wewe? Mbona sikuelewi? Ina maana wewe huoni mama yako alivyo? Kiukweli hanipendi na hataki kuniona. Kifupi hataki wewe uoe mzungu. Huyo niachie mimi. Na kila hatua tutakayoipitia, kila hatua utakayoipitia wewe, jua basi na mimi niko nyuma yako. Nitakachokula mimi ndicho utakachokula wewe. Utakapolala wewe ndipo nitakapolala mimi. Kila kitu chako ndicho kitakachokuwa cha kwangu. Kweli baby? Ndio, kwa sababu ulikubali kukosa ndoa kwa ajili yangu. You still the one in my life. Kasimu, mimi kupenda sana wewe na sitaki ni kukose kwa maisha yangu. Nalitambua hilo mpenzi wangu. Nalitambua hilo. Naam, waliendelea kukumbatiana huku wakipapasana kwenye miili yao na kupigana mabusu. Wanakwambia mapenzi bwana huwaga kama uchizi ama upofu. Licha ya kuwa walikuwa wamelala nje, lakini wao hata hawakujali. Kikubwa kila mmoja alikuwa yuko na mwenza wake aliyekuwa anampenda sana toka moyoni. Hawakujali wale mbu waliokuwa wanawasumbua kwa kuwang'ata na lile baridi la pale nje. Kikubwa wao walikuwa wako pamoja kwa muda ule, na waliona kama usiku utakuwa mfupi wakiwa wote. Basi bana, siku iliyofuata asubuhi na mapema, Kasim pamoja na Eva waliamka na kwenda ndani. Na baada ya masaa mawili kupita, walionekana Kasim na Eva wakiwa wanatoka huku wamependeza kweli kweli, na hata hawakutaka kumwaga mtu. Waliingia ndani ya gari na kuondoka zao. Lakini muda wote huo alionekana Eva anachezea simu yake kupita hata maelezo, na kwa pani mwake akiwa na mkoba wake wa bei mbaya kweli kweli. Wakati Kasim anatoka na Eva, huko nako Lea akawa anaingia na gari yake na kujikuta wanapishana getini na kumfanya Lea aweze kumwona Eva akiwa amekaa pembeni, na muda wote huo akiwa anachezea simu yake. Kasim alijikuta akisimamisha gari na kumfunga mkanda Eva, kisha wakajikuta wakichapana mate mbele ya Lea aliyebaki akiumia na kuchukia. Oh, thank you baby, alisikika Eva akimshukuru Kasim huku akitabasamu. Usijali hani, alisema Kasim, akashtua gari na huku akimtazama Lea kwa jicho la dharau. Kumbe Kasim alifanya vile makusudi ili mradi tu Lea aone na aumie moyoni. Lea hakujali, aliingiza gari ndani na kumwacha Kasim akiondoka zake na Eva sehemu waliokuwa wanaijua wao. Kasim pamoja na Eva walikwenda kulala kwenye kisiwa cha Mafia kwenye hoteli moja hivi kubwa ya kitalii, huku akiwa wanafurahia maisha bwana. Kasim alifanya vile kwa sababu ya kutaka kumsahaurisha Eva kwa yale yote yaliyotokea jana usiku na kumfanya arefresh kichwa chake. Ndugu yangu, wewe ukigombana na mpenzi wako kurefresh mind anakupeleka mgawani. Toba. Basi bana, walipanga kukaa huko kwenye hoteli kwa muda wa siku 3 na walikuwa wakila bata kweli kweli, na huku Kasim akiendelea na programu yake ya mazoezi aliyopewa na daktari ili kusudi mguu wake urudi kuwa vizuri zaidi. Mimi unajua sijawahi kuwaza kama nitakaa na wewe muda wote huu katika eneo kama hili. Eva alizungumza huku akiwa anakunywa maji ya madafu. Nadhani utafurahi zaidi pindi utakapokuwa mke na mimi nitakapokuwa mume. Wow, just like a daydream. Why? Unajua mimi sitoamini mpaka nitakapokuwa kweli pembeni yako nikiingia ndani. Mbona kesho tu hapo ndoa inafungwa? Naam. Eva alimgeukia Kasim kisha alianza kumbusu shavuni huku akichukua simu ya Kasim na kupiga picha. Siku hiyo walipiga picha nyingi sana wakiwa wawili, tena wakionekana watu wenye furaha kweli kweli.
Kila walichokuwa wanakifanya pamoja, basi walikuwa wakijipiga picha sambamba na kuchukua baadhi ya video. Hakika hakuna siku waliowahi kufurahia kwenye maisha yao tangu wajuane kama siku hiyo. Walikuwa wako Mafia bwana. Walifanya kila aina ya starehe na walifanya kila aina ya staili ya mapenzi waliokuwa wanaitaka kwa siku hizo walizokuwa huko kisiwani. Kipi walikuwa wanakitaka alafu wasifanye? Kipi walichokuwa wanakihitaji kula alafu wakikose? Hivi kipi walichokuwa wanataka kukijaribu wasijaribu, na wakati pesa walikuwa nayo? Msikilizaji, usiku wa siku hiyo ulikuwa ni usiku mwanana sana kwa Eva na Kasim, kwa maana walijikuta wakienjoy sana mpaka Kasimu mwenyewe akawa anajiuliza kulikoni, mbona Eva kama amejiachia sana na kumpa kila kitu alichokuwa anakitaka. Yani unaambiwa usiku huo Kasim alijikuta akishuhudia staili nyingine ambazo hakuwahi kuzipata kwa Eva tangu ajuane naye. Yani alikuwa mtoto akitoa staili za sandukuni. Watu walipeana utamu, hata muda waliojikuta wamelala hawakuujua, walijikuta tu wako ndotoni na kila mmoja akiwa na mota mwenzie. Sasa hapo ndipo unapokuja kugundua hakuna aliyepumzika hata kidogo, maana anatoka kufanya uroda na mpenzi wake, lakini anakuja kulala anaota akifanya mapenzi na huyo huyo mpenzi wake. Yaani hapo ndipo unapokuja kuamini ule msemo balaa juu ya balaa. Hatimaye ilifika asubuhi na mapema, na Kasim anakuja kukurupuka kutoka usingizini, anajikuta yuko peke yake kitandani. Hakuwa na wasiwasi, maana alijua fika Eva atakuwa bafuni, maana hata huko bafuni kwenyewe maji yalikuwa yanasikika kuashiria ya kwamba kuna mtu anaoga. Kasim taratibu alinyanyuka kitandani na kuanza kwenda bafuni anakoyasikia maji ili kwenda na yeye kuungana na mpenzi wake waoge wote. Kasim alijikuta kibaki akishangaa na kuyatumbua macho yake yote baada ya kuona bafu likimtazama na kumzomea, maana hata Eva hakuwepo. Kasim alishtuka kidogo na kubaki akijiuliza maswali mengi sana kichwani ya kwamba Eva atakuwa amekwenda wapi. Alitulia kidogo Kasim, kisha akajipa moyo labda atakuwa ametoka nje. Taratibu mwanaume huyu ilibidi afunge bomba la maji na kurudi kitandani, kisha akakaa chini. Kasim alitazama kila kona ya kile chumba, ndipo alipokuja kugundua ya kwamba hata mkoba wa mpenzi wake haupo pale alipokuwa ameweka jana yake. Alitazama vizuri kwenye enga ya nguo, lakini hakuweza kuona hata nguo moja ya Eva. Ndipo alipokuja kupata jibu Kasimu ya kwamba atakuwa ametoka nje. Hata hivyo haikumpa maswali mengi sana, maana alijua atakuwa ametoka na tarudi, labda amekwenda kutalii na kukijua vizuri kisiwa cha Mafia. Kasimu aliamua kutoka nje ya ile apartment walioichukua na kwenda kutazama nje kama ataweza kumwona mpenzi wake Eva, lakini wapi. Kasimu alijikuta akiishia kuwaona wazungu wengine na baadhi ya wavuvi wa samaki wakiendelea kufanya biashara zao za samaki. Haikutosha kuamini ya kwamba Eva ameondoka. Ilimbidi Kasimu aende ufukweni na kuanza kuwaulizia watu labda kama amemuona, lakini kila mtu alikuwa akisema hawamjui. Kasimu alijikuta akimuona Eva akiwa amesimama akizungumza na mtu. Alijikuta akicheka na kujishika kiuno, na alikuwa amemuona kwa nyuma. Ikambidi Kasimu aendelee kujicheka mwenyewe huku akimsogelea mpenzi wake Eva hadi alipokuwa amesimama. Na aliposema amguse mgongoni, ndipo alipojikuta akipigwa na butwaa tena, maskini ya Mungu. Kumbe alikuwa amemfananisha yule mwanamke wa kizungu na mpenzi wake Eva, na walikuwa wamefanana nywele, unaambiwa. Umbo na hata ile nguo alikuwa amevaa vilikuwa vimefanana. Hey, what's wrong? Yule mwanamke wa kizungu alimuuliza Kasimu huku akimgeukia. Sorry, I'm sorry, alizungumza Kasimu huku akiondoka na kuanza kuchanganyikiwa upya. Alizunguka kwa muda wa lisaa zima, lakini hakufanikiwa kumwona Eva. Ilimbidi sasa arudi tena chumbani na kwenda kukaa kwenye kitanda huku akiwa analia, maana alikuwa hataki kuamini ya kwamba Eva atakuwa ameondoka na kumwacha kule kisiwani. Wakati akiwa anajifikiria kichwani, Mara akaona kama kuna karatasi yenye ujumbe mezani pembeni ya kitanda. Taratibu Kasim aliichukua ile karatasi na kuanza kuisoma, na kweli ilikuwa imeandikwa na mwanadada Eva baada ya kuona ule mwandiko wake. I'm so sorry my love. Sikuona chaguo zaidi ya hili nililochagua. Nakupenda sana, tena sana Kasim. Lakini sitaki mimi kuwa chanzo cha mgogoro kwenye familia yako. Najua hata wewe huko nyuma ulifanya chaguo sahihi kama hili nililolifanya mimi. Hukutaka kuwa chanzo cha kukosana kati yangu mimi na wazazi wangu. Nakupenda sana, narudia tena. Lakini nimeshindwa na nimeona ni bora nikaenda sasa hivi kuliko kuingia kwenye ndoa ndipo niondoke. Nadhani hilo lingekuumiza zaidi. Sikutaka kukwambia mwanzoni nini kinachonisumbua kwa sababu nakupenda na nilihofia kukukosa kwenye maisha yangu, lakini natumaini kwa sasa ndio muda mwafaka wa mimi kukueleza nililokuwa nalificha kwa muda mrefu mbele yako. Naam, kwanza Kasimu ilibidi akae sawasawa huku machozi yakiwa yanamtoka. Aliendelea kusoma ile barua. Nimesumbuka kwa muda mrefu tangu nilipokupoteza kwa mara ya kwanza na kwenda kuolewa na mwanaume nisiyempenda kwenye maisha yangu. Baadaye nilikuja kugundulika ya kwamba nina ugonjwa wa saratani ya damu. Nilipofanywa uchunguzi zaidi walibaini ya kwamba sina miaka mingi nitapoteza maisha yangu. Na hivi sasa wakati unasoma huu ujumbe wangu, tambua nimebakiza mwezi mmoja tu ili nifariki dunia. Na ndio maana nilikuwa nahitaji unioe haraka ili kusudi mali zote za kwangu ziwe za kwako. Na kupenda wewe Kasim, na nampenda sana mama yako, na nampenda sana mama yangu kipenzi, lakini sina namna. Acha nikaishi mbali na wewe ili niweze kumaliza hizi siku zilizobakia kwenye maisha yangu. Mimi tamani sana nife nikiwa mikononi mwako, lakini imeshindikana. Najua itakuumiza sana moyo wako, lakini mimi tambua niliumia zaidi na ninahisi naweza nikafa hata kabla siku zangu, kwa sababu huu moyo wangu hauwezi kuvumilia kukaa mbali na wewe Kasimu. Mimi nashukuru sana kwa upendo wako ulionionyesha, na nimefurahi sana kwa muda mfupi uliokuwa na mimi mpaka nikajihisi hivi, yani sikufi karibuni. Mimi nakupenda sana Kasimu, mimi ni mpenzi wako Eva. Naam. Barua ama ujumbe uliosomeka hivyo na kumfanya Kasimu kwanza agande akiutazama ule ujumbe, huku chozi likimdondoka na kwenda kwenye ile karatasi. Alipotazama pembeni, Kasimu aliweza kuona kopi ya cheti cha daktari. Alikichukua kisha kaanza kukisoma, na ndipo alipokuja kuamini ya kwamba alichokuwa amekiandika Eva kwenye ule ujumbe kilikuwa ni kweli kabisa. Naam, Kasimu kwanza alichanganyikiwa na akajikuta akianza kupangua pangua vitu hovyo na kuvitupatupa huku na huko kama mwenda wazimu. Kasimu alilia sana mpaka akajikuta akianguka chini na kuzimia bila kujua ni kitu gani kilichomkumba kwa asubuhi ile. Mwanaume anakuja kupata fahamu. Alijikuta yuko hospitalini na pembeni yake akiwa mama yake pamoja na Lea, huku baadhi ya viongozi wa timu ya Simba walikuwepo. Kasim hakutaka hata kuzungumza. Alichotaka kukifanya yeye kwa muda ule ni kunyanyuka na kuondoka. Lakini daktari na mama yake wakamtaka atulie, maana bado walikuwa wakiendelea na matibabu. Unatakiwa utulie kwanza, bado hauko sawa. Dokta, sihitaji matibabu yenu kwa sasa. Kasimu. Mama yake aliita, lakini Kasimu akasimama na kumwonyeshea mama yake ishara ya kwamba hataki mazungumzo na yeye. Watu wote walibaki kwenye taharuki, huku Kasimu mwenyewe akiwa anatoka nje kwenye ile hospitali na kwenda kusimamisha taksi, kisha akaingia na kumwomba ampeleke nyumbani kwake.
Hivi huyu amekumbwa na nini huyu? Kiongozi mmoja wa Simba alikuwa ameuliza. Ni matatizo tu ya kifamilia baba, wala hata msijali. Nitaliweka sawa hili swala. Nitaongea na mwanangu. Mama yake Kasim alizungumza huku akiondoka hospitalini akiongozana na Lea. Naam. Alionekana mama yake Kasim akizungumza na mwanae. Mwanangu, sio mimi niliyemwambia aondoke. Bila wewe mama, Eva asingeondoka hapa. Kwa nini umekuwa na roho kikatili kiasi hiko mama? Mbona umebadilika sana mamangu? Mwanangu Kasim, hebu ngoja kwanza. Nimesema sihitaji kusikia chochote kutoka kwako mama. Kasim, lakini tambua huyo ni mama yako. Wewe Lea wewe. Tena kama ndio wewe usizungumze kabisa. Alizungumza Kasim huku akimtazama Lea kwa jicho la chuki na hasira. Mwanangu, sasa unakwenda wapi? Mama yake Kasim alimuuliza mwanae huku akiwa anazuia begi alilokuwa amelishika Kasim. Mama, naomba liachie begi langu. Naomba basi tuongee tulimalize hili mwanangu. Umeshachelewa mama. Kama ulikuwa unataka kulimaliza hili swala, basi ungetakiwa kuzungumza vizuri na Eva. Lakini umefanya mpaka Eva ameondoka mama. Sidhani kama utaweza kulimaliza hili swala, sidhani mama, naomba uniache. Alizungumza Kasimu huku akichukua lile begi lake alilokuwa amelishikilia mama yake. Kasimu alitoka nje ya nyumba huku akiwa anaburuza mabegi yake mawili na moja likiwa mgongoni. Alikuwa ameshika begi lake moja la kwake na lingine lilikuwa ni la Eva, na mgongoni alibeba vifaa vyake na kuondoka zake. Hakutaka hata kuchukua gari, alitoka kwa miguu mpaka nje alipoita bajaji, kisha akaondoka zake na kumwacha mama yake akilia na kumtaka Lea amsaidie, lakini ilishindikana. Kasim akawa ameondoka zake kwenda alikokuwa na kujua yeye bila hata kumweleza mama yake ni wapi alipokuwa anakwenda.